Mtazamaji, mambo ni mengi sana. Lani wasalani, tunakutana tena, ni Jumatatu nyingine kabisa murua. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fule mufule muroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Kama ilivyo ada yetu, kipindi ni Shombo ya Koko. Niko hapa kukuangazia yale yote ambayo yametokea mtandaoni, yamejiri, masuperstar wote ambao wameyafanya. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Shombo ya Koko ni kipindi ambacho kinapatikana kila siku ya Jumatatu pamoja na Alhamis ndani ya Lokoma TV. Mambo ni mengi sana. Tunaona wiki hii hapa jamani, Diva amechamba mawifi zake. Kweli jamani, mtu ndoa itadumu namna hiyo? Unachamba mawifi zako huku Alikiba na Diamond nao wanatucharua, hatujui tuanzie wapi tuwamalizie wapi. Kule Faima nako anatuambia yeye ndo msichana anayependwa nchi nzima. Jamani, ya kweli hayo. Lakini pia kama ilivyo ada yangu kwenye Shombo ya Koko huwa nalitwanga, nalichekecha, kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta bwana, leo nataka nikaseme na baadhi ya walinzi na masekretari. Yaani wao wanajifanyaga kama vile mabosi kwenye ofisi za watu. Mtu unaweza ukapeka hata barua yako ya maombi ya kazi, ikishafika kwa sekretari au ndo mlinzi ana mamlaka, ndugu yangu, hiyo kazi sahau, utasaga rumba, utaisoma namba kwa nyuma. Leo nataka nije niwasukutue hapa, niwaswali mpaka waswalike, niwatwange, niwachekeche, kisha niwapepete vile vile. Alana Salani, naomba nianze kwanza na ishu ya Alikiba pamoja na Diamond. Tuna mambo yamekuwa mengi sana, yani kiki zimeanza muda mrefu, fujo zimeanza muda mrefu, lakini sasa ishu ni kwamba Diamond jamani ndo alianza ukorofi. Alienda kwenye Insta story yake akasema kwamba da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hata party. Tatizo mfalme naye umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga, mbona vitu vingeenda, watu wanapendaga. Sawa. Diamond hapo jamani ndo ameanza kumchokonoa chokonoa mwenzie. Lakini tunaona pia kuna video ilikuwa na trend ambayo Diamond yupo na Abdukiba. Sasa unajaribu kuwaza, Abdukiba ni ndugu yake na Alikiba. Hau mtu sawa, kuna ile huwezi kuingia ugomvi wa ndugu yako, lakini ikifika stage ndugu yako anazungumziwa vibaya, wewe pia lazima lifanye nini? Likuume. Usikute wao wanajaribu tu kutoa attention, kuna kitu wanataka kujaribu kufanya au kuna kitu kinakuja mbele, kwa sababu ndio wasanii wote wa Bongo jinsi walivyo. Yaani wakitaka kufanya kitu mpaka watu boost akili, watu waandae kwanza kisaikolojia. Hata Diamond pia alivyoenda mbele mbele alisema kwamba ni kama anamboost tu Alikiba ili aendelee kutrend mjini, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye ameanza muziki muda mrefu, na Alikiba yeye hakukaa kimya, kwa sababu unaambiwa kitu bwana, ukiambiwa kitu kama una uwezo wa kujibu basi ujibu. Hata ugomvi, ukiona mtu anakuchokonoa afu unaweza kumpiga we kung'uta. Ndo Alikiba alichokifanya. Naye akaenda akamjibu akasema hivi, sema kwa hivyo mdhaifu sana, tupati tuli tutatu na marafiki, interviews kadhaa na XXL, roho inakufurukuta kutwa Insta story, halafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu, otherwise roho yako chafu itakutia stresi siku uje kuod. Mambo hayo. Alikiba hajaishia hapo, akaenda tena akazungumza pia kumwambia kuhusu maswala ya brandi kwamba bora ungeenda sijui kufanya vipi vipi, mambo ni mengi mno. Kisha Alikiba akaja tena kusema kwamba halafu umepata nafasi itumie vizuri mdogo wangu, hela unazowekeza kuletea figisu kwenye mitikasi ya wenzio, ungeenda hata vocal training na kuunda a good production team ili uache wivu na kugandamizia. Sema najua unikubali sana ngoma ya Sumu. Na kwenye kuikubali unaweza kusema kweli Diamond anaikubali ngoma ya Sumu kwa sababu tumeona yupo anacheza na kina Abdukiba, yani hivyo anakula mdundo mzuri. Lakini unajua bwana, wasanii wana mambo fulani hivi sometimes kama ni kiki basi zinakuwa hazina maana. Acheni, fanyeni kazi, mambo yaende. Kwani mbona kuna nchi za wenzetu, mfano Nigeria, watu wanafanya mziki wao bila kiki, bila fujo, bila tashtiti, bila mbwembwe, na mziki unaenda. Ukifanya kitu kizuri hakina haja ya kukielezea, hakina haja ya kuletea tashtiti, kinaondoka. Lakini pia Diamond akaja kumjibu tena Alikiba kwamba wakati video yake moja ni sawa na video 20 za Alikiba, audio yake moja ni sawa na audio 20 za Alikiba. Amemzidi kila kitu, sio mziki, sio tuzo, sio followers, sio subscribers, sio viewers, sio listeners, hata bei pia za show. Yaani kiufupi ni maendeleo yote.
Alafu pia Diamond kuna kauli alisema, yani anachofanya hamna jambo lote linaloendelea. Kuna ile mtu sawa, unaweza ukawa unaongea utani, lakini angalia na utani ambao unauongelea. Kuna utani mwingine mtu unamwambia ni wa kweli kiasi kwamba unaweza ukamuumiza, ukamtesa, kile kitu kikabaki ndani ya moyo wake. Lakini pia na nukuu, kuna kauli alisema kwamba Alikiba hana roho ya kusaidia watu, wakati yeye mdogo wake wa damu anamshinda. Huyo ni ndugu, pasi kuingilia ugomvi wa ndugu jamani, maana ndugu wengine udugu wao uko imara, sio kama nyumba ya udongo, ukipiga kishindo tu umedondoka. Akasema kwamba hata kundi lake watu waliachana achana, waliparanganyuka, kila mtu akaondoka kwake, yani mambo yalikuwa tirigivyogo kwenye lebo ya Alikiba. Na ukiangalia hata kwa Diamond pia wasanii wake wengi ambao wamewatoa, kwa mfano Harmonize ameondoka, lakini alikoondoka, alikoenda anaendelea kufanya vizuri kutokana tena mazingira ambayo alikuwa tayari ameshatengenezewa. Hata Rayvanny pia kuondoka, ameondoka vizuri kutokana na mazingira ambayo tayari alikuwa ameshatengenezewa. Kwa hiyo kuna cha kujifunza pia, mtu unapoamua kufanya kitu usikurupuke, kwa sababu fulani kafanya, ngoja na mimi nifanye. Ukiamua ukitegemea na wewe ya kwako yatenda kama ya mwenzie. Ni kweli Diamond amezungumza kweli kwamba kampita vitu vingi. Hiyo ni kitu ambacho wewe unaweza kuongea kawaida, lakini Alikiba kwa upande wake yeye, yani ukiangalia ni kweli kabisa, ni kweli Alikiba ni mtu ambaye ameanza mziki muda mrefu sana, na Diamond kwa Alikiba ni mtoto mdogo, yani mtoto mdogo mno mno, bado bambino inamtosha kabisa akimvalisha, lakini kampita vitu vingi. Hata kundi lake alivyoanzisha, kila mtu kaondoka, akaondoka Konde Gang, mara akarudi, na wengine bado wanaendelea vile. Kwa ni vitu ambavyo hata kama ni utani inamkwaza mtu, na kama ni kiki sisi hatujui, kwa sababu mpaka dakika hii bado hatujawaelewa, yani tuwe wapi sisi kama sisi wa Mbeya hatujui tuende wapi, tuishi wapi, tumebaki katikati tuna bang, yani kama baharini, hata katikati hatujafika, tuko tuna bang bang tu. Hii hapo ndio ilikuwa ishi ya Alikiba pamoja na Diamond. Tunakuja sasa kwa upande wa Faima. Faima yeye simzungumzii sana, nataka nimpe tu vidonge vyake kusema kwamba eti oh, mimi ndio msichana ambaye napendwa kuliko wote nchi nzima. Jamani, kuna Billnass na Nandy, wale watu wanapendana, tena wanapendana kweli kweli na hawazungumzi. We bwana angekuwa anakupenda angetoka kwenda sehemu nyingine, anakutumia tu kama tishu, anakupukutia uchafu, ukimaliza yule katembea zake mbele. Kuna watu wanapendwa, yani mtu anapendwa mpaka wewe mwenyewe wewe watu wako na mapenzi yao mpaka wewe mwenyewe unajishtukia, unasema hivi, mimi niko kwenye mahusiano au niko kwenye mawasiliano? Tunawasiliana na huyu mtu tutiane moyo, maana kuna watu wanapendana hapa duniani na hawasemi. Kwanza anayependwa hatangazi hata siku moja, yani hatangazi mtu upendo useme wakuroge. Wanaume wenyewe siku hizi wachache mwenzangu, ukishasema unapendwa, sisi hapa tunanyunyiza amin. Kesho ndoa hamna. Leo bwana unamsifia, kesho kashaondoka huko mapamba nje, anahangaika na dunia Akirudi kwako madai yo nimezaa naye atanisamee. So kweli. Kwa hiyo usiseme wewe ndio unapendwa. Kuna watu tunapendwa na tutangaze. Mtu ungekuwa unapendwa ungekuwa mfupi kama kimondo. Wanaopendwa wote wamerefuka. Wanaopendwa wote wana vitambi. Unapendwa hata kitambi una, tumbo una, upo single babu wewe. Usituchishie raia, usiturushe roho. Mambo ndo kama hayo hapo. Mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Mambo bado ni mengi mno mno mno. Lakini pia kuna issue ya Diva the Boss kuwasema mawifi zake. Jambo lilikuwa kama hivi. Sawa, ni kama hivyo jamani. Amesema kwamba eti yeye mawifi zake wanakaa akijua anatumia hela za Abdulrazak, yeye mtu mkubwa ni, lakini kuna ile mazingira fulani unajiwekea na mawifi zako wakupende. Inawezekana ujue mtu mwingine hata wifi akija nyumbani kwako kukutembelea haumchangamkii, yani wewe yani unajikuta unajiona kisa superstar wako huko, wewe umeolewa, mawifi zako umeenda kuwasema hadharani. Hilo si jambo zuri, kwa sababu ni mambo ya kifamilia. Ilibidi kama wewe amekukwaza, unamwambia mume wako, bwana yeye mume wangu, tena kwa mahaba, sio ndugu zako, mume wangu, mawifi mwenzako mimi wameshanikaa kooni, alafu tunakuelekea nitashindwa. Kwa jaribu kuongea nao kwa upendo tu ndugu zako, au waite tukae nao chini tuzungumze, tuna tofauti gani mimi na wao tuimalize, lakini sio wanavonikamia kamia, wananiandama, wananisakama kama vile nimekulaza sadaka, wananifatafata nyuma nyuma kila siku, maneno mdomoni, wameniweka mdomoni kama mswaki, asubuhi wakiamka wana mimi, wamenifanya kama dozi kuchwa mara tatu kunisimanga.
Mnaongea mnayamaliza, lakini wewe unaenda kuropoka mbele za watu, unategemea hiyo ndoa itadumu kabisa, itakaa kabisa kwa amani, kwa sababu wewe mwenyewe pia ni mwanamke. Usikute una ndugu zako wanaume, wewe utajisikiaje mke wa kaka yako atoke akakuzungumzie wewe mbele za watu, mbele ya hadhara, kutoa madhaifu yao? Hiyo inakuwa haipendezi. Eti inawezekana hata wao ndoa zao zinawashinda kwa ajili sijui nini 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 nini. Punguza pesa, manake nini? Hela zipo, kuna watu wana hela na bado wanaheshimu ndugu na maifi zao, wanaheshimu familia za mume wao. Lakini wewe kutoka kwa sema maifi mbele za watu, sawa, tunasemaga mawifi wanagubu, lakini sometimes pia tuwapumzishe jamani. Kuna wifi mwingine sio kama anagubu, wewe uloolewa ndio unamchokonoa chokonoa. Mtu ana shida tena kaka yake, akipiga simu wewe kiherehere ushachukua umepokea. Alo, ametoka. Kwani mimi namba yako sina, ningekuwa na shida na wewe ningekupigia wewe mwenyewe. Punguza jamani, punguza dada, punguza tu tuweke mchele. Umepitia kashikashi nyingi hapo katikati, ukaanza kusema mie oh sijui nini sijui nini. Usiongee masuala ya familia mbele za watu. Wifi yako sawa na mumeo. Sometimes mawifi pia anachangia ndoa kuachi, yani wewe uache kwenye ndoa yako kwa sababu ushamchokonoa wifi. Kaka hawezi kuona, hawezi kukubali, yani kuvumilia kuona dada yake anasemwa vibaya. Ushaona, kwa sababu yule ndugu yake wa damu kabisa. Toka ntoke. Nyie mmekutana tu kimjini mjini. Mwenzako amezaliwa tumbo moja. Ipo siku wewe utaachwa, mwenzako anaendelea kududaduda kama mpira wa kitenesi ndani ya nyumba. Nyumba ya kakake atakuja, ataswampa, ataingia jikoni, atatoka, ataenda sitting room, atatoka. Wewe muda huo upo huko unahangaika na roho yako, unatapatapa na kijiba cha roho, unakufa kioro kutokana na kumpenda, ila mdomo ndo unakuponza. Punguza jamani. Unataka kuongea nao, sema nao taratibu. Kwanza sio lazima uwazoe sana. Mtu mwingine ukikaa kimya, mbona fresh tu kakukwaza wifi, unamwangalia, unampandisha, unamshusha, unamtia ndani ya dustbin. Bora wakuone jeuri, wakuone kiburi kuliko uwajibize, uwaseme mbele za watu, uonekane wewe una mdomo. Kwanza wewe mwenyewe pia unashusha thamani yako, unashusha heshima yako. Unaweza ukaachana na huyo mwanaume ukaenda kuolewa na mtu mwingine. Atakuoa nani? Kila akifikirie, ehe, hapa kazi ninayo, dada zangu akimchokoza tu mke wangu, haya mambo tayari yako kwenye dunia na mitandao inahifadhi. Ajabu huyu akishachokonolewa huyu, hii ngoma nagwa mtandaoni nitaikuta dada zangu wanachambwa. So vizuri, lakini hata wenyewe mawifi jamani pia mpunguze, maana mawifi wengine mnagubu, ndio maana tunawapiga. Yaani tena mimi kama mimi naomba Mungu nitakapokuja kuolewa nisipate hata shemeji, niwapate hao mawifi niwanyooshe. Ukiniletea namna gani na kukunguta vizuri, yani tunapigana vizuri tu, utajua mwenyewe. Maana kuna wifi wengine anakufuatafuata mtu, umeolewa na mtu mmoja kama umeolewa na familia nzima, mtu upumui. Na nyie pia punguzeni, mnachangia mawifi zenu kwa sema hadharani, mmezidisha midomo. Haya, hayo hapo ndio yalikuwa mambo ya Diva the Boss kuwazungumzia jamani. Mawifi si vizuri, dada Diva, punguza masuala ya familia, itaneni sebreni, kaeni kwenye mkeka, zungumzeni, myamalize. Kama ilivyo ada yangu, nalitwanga, nalichekecha, nalipepeta vile vile. Niliwaambia kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na baadhi ya masekretari na walinzi ambao mna viherehere, kwa sababu kuna sekretari mwingine jamani, yani yeye kama chawa boss, usifanye kitu kama kibelenge kinachobeba mpunga kupeleka Morogoro kutoa Kilosa, huyo kashafika bosi fulani hivi. Yani wanakuwa wambea wambea maneno madogo madogo, mradi wewe ile kazi uikose. Unaweza mtu katoka huko na barua yako ya bwana, mimi nikuja kutafuta kazi hapo, ushatembea umekung'utwa na vumbi, wewe umepauka kama vile shuka lile linalo ikoga mashine kusagia unga, mweupe pe, barua yangu ya kazi hii hapa. Nitaifikisha kwa bosi. Acha namba zako za simu. Mwezi mwezi, wiki wiki zinaisha, mwaka unakata. Masekretari mmekuwa machawa, kila kitu nyinyi kwa bosi, mnafukuzisha mpaka watu wengine kazi. Mtu sekretari wewe umekaa unaacha kufanya shughuli zako, umbea umekujaa. Mtu hata asizungumze na bosi, akitoka unataka kujua kaongea naye nini, unataka kujua kafanya naye nini. Punguzeni umbea, punguzeni majungu. Mtu kaa sehemu yako ya kazi, kaa kwa kutulia. Lakini wewe kila kitu mama hayanipiti, mama nina jambo, kila kitu nataka kujua. Watu wengine wanakosa ajira kwa sababu yenu. Mtu anaweza kuja hata field amekuja kuomba, wewe utafikiri wewe ofisi ya babako mzazi, utafikiri wewe ofisi unaubia nayo, utafikiri ofisi wewe wale mabosi ndugu zako unavyowafuata nyuma nyuma, bosi fulani kafanya hivi, bosi fulani kafanya hivi. Vitu vingine hamuulizwi.
Mnashughulikia yasowahusu. Punguzeni, acheni midomo. We fika kazi yako mapokezi, kama mapokezi mengine hayakuhusu, lakini utataka kujua huyo mfanyakazi asubuhi alivyokuja akaamkia wapi, utataka kujua huyo mfanyakazi usiku anavyolala analalia wapi, anaamkia wapi, anashindia wapi. Kila linalomuhusu utakaomchokonoa alikuwa kwenye roho. Punguzeni jamani, punguzeni, kaeni kwa kutulia, msitake kushughulikia yasowahusu. Masekretari mmekuwa wambea, mmekuwa na vijiba vya roho. Sekretari usione bosi kampa zawadi mfanyakazi wake, wewe roho inakuuma, unataka kujua ile zawadi kaipatapata vipi. Usione mtu kapewa kitu, wewe umbea umewazidi. Sometimes mtu unaweza ukawa una stress zako, umekaa umetulia, anakufuata vipi, sijui nini nini. Utakuta mfanyakazi na matatizo yako, una shida na bosi, unamfuata secretary, bwana secretary, wewe ndio unakaa mapokezi, mwenzako mimi nina shida na bosi, amelala anaongea na simu, wewe umemuona anaumwa, ajaja, ngoja kwanza enda hata ile simu tu kumpigia bosi wako akaseme shida zako, atajivuta mpaka uanza kumuelezea naye, haya bwana mwenzako nimeachwa, nataka nimfuate bosi nikamwombe ruhusa nipumzike nyumbani. Maana mtu na matatizo yako, ili akafike kwa bosi lazima kwanza yeye ayajue. Utafikiri yeye ofisi ya babake mzazi. Yaani mpaka kifike kwa bosi lazima kipitie kwake. Wewe kazi yako kupokea watu, kaa kwa kutulia, acha watu wafanye mambo yao. Lakini masekretari mmekuwa wambea, mmekuwa na vijiba vya roho, mmekuwa machawa, kila kitu mtu hata akifanya kitu kidogo kishafika kwa bosi. Bosi fulani hivi, bosi fulani vile. Punguzeni jamani, punguzeni popote mlipo ofisi, maana tena ndio usiombe mama ofisi iwe na ngazi. Sekretari analala amechoka hatari, maana ile pandisha shusha pandisha shusha pandisha shusha, kama anafanya kazi kwa muhindi. Baraka ya umbea na unafiki. Na sio tu masekretari, mpaka baadhi ya walinzi. Tena ndio usiombe mlinzi mama anachoka kishikilia yeye. Hapo jeshi hajapita kaishia mgambo, kachezea bunduki zile za nanili za mbao. Lakini umbea, majungu, barua yako anaiweka chini pending mpaka akupende yeye mwenyewe, mpaka kitu atake yeye mwenyewe. Punguzeni jamani. Na hilo ndo pepeta langu la leo. Nilikuwa na watwanga na wachekecha, kisha nawapepeta vile vile. Masekretari, walinzi, acheni uchawa, msijifanye nyinyi kama vile viberenge vya Kilosa Morogoro vinavyobeba mpunga. Kila kitu mtakachokiona mpeleke, madogo madogo yawe yanawapita, mengine unaweka nyuma. Sometimes kaa zako nyuma spika, sikiliza mdundo. Sio la ngoma kila lazima wewe uicheze, sio kila kitu lazima wewe kikupi, yani kinavyopita na wewe upite nacho. Punguzeni jamani. Na hiyo hapo ilikuwa ndo shombo yangu ya koko ya leo. Naamini kabisa maneno nimehifadhi wala sijayatupa. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare. Ilikuwa mmoja kati ya sisi. Mimi jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.